Kwa hiyo tunaposimama sisi kama viongozi wa wanawake, naomba mtuelewe. Lakini hapa sijaja kuhutubia wanawake tu, ninahutubia wanawake na wanaume. Na baba yangu Shehe, asante, umesema umependeza kwa sababu ya mimi mama. Mwanamke wa leo sio mwanamke wa jana. Zamani, kabla ya maendeleo haya ambayo Rais Samia ametuletea kwa kipindi chake cha miaka 5, hapa tusingepata wanawake. Sasa hivi tungekuwa visimani tunatafuta maji ili baba uje uwe msafi kama shehe wangu pale, watoto wawe wasafi, lakini pia mpate chakula. Sasa hivi maji tunafungua bombani. Kwa hiyo majukumu ya mwanamke ya kuihudumia familia yamerahisishwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Badala ya kutumia masaa 5 kwenye maji, unachota, unaingia kisimani, unasubiria vie, sasa hivi unafungulia bomba dakika 5, yani ndani ya saa 1 mwanamke kazi zake za nyumbani zimekwisha. Sasa kilichobaki mwanamke ni kufanya uchumi na siasa. Kwa hiyo sasa hivi wanawake tunaomba mtupe ruhusa, baba zangu, ya kufanya siasa na uchumi. Tunasaidia uzalishaji mali kwenye familia zetu, tunaongeza kipato pale ambapo unakuwa kwenye bao. Mimi hapa nimepanga fungu la nyanya, ukija utakuta kadagaa kidogo, kamlenda tumechanganya pale na karanga. Karanga anazo Mama Juma, nitaenda kununua pale kwa ile hela niliyouza nyanya, nitakupikia baba, utakuwa vizuri. Kwa hiyo tunaombeni ndugu zanguni, baba zangu wapendwa, waume zetu wazuri, tunawapenda sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba ruhusa ya kuja kwenye mikutano kama hii, mwe mnaturuhusu, kwa sababu nyumbani majukumu yamepunguzwa.